Na hizi sheria zimegawanyika kwa sehemu mbili. Hizi sheria zimegawanyika kwa sehemu mbili. Na sheria ya kwanza ambayo imegawanyika ni 365 ambayo inasema usifanye kitu fulani. Ina maana kwamba kwa kugawanyika kwa hizo sheria 365 inazungumzia kwamba usifanye neno fulani. Naleta mfano. Ina maana kwa mfano usikule nyama na damu yake. Hiyo ni sheria ambayo imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikule nyama na nini? Usikule nyama na damu yake. Hiyo ni sheria. Na hatua ya pili imegawanyika 248. Sehemu ya pili imeandikwa imegawanyika kwa 248 ambayo inasema ufanye kitu fulani. Ambayo inasema ufanye kitu fulani. Mfano wa nafasi ya pili inasema kwa mfano uheshimu siku ya Sabato. Hiyo ni neno ambalo Mungu alimpatia mwanadamu. Uheshimu siku ya nini? Siku ya Sabato. Umpende Mungu kwa moyo wako wote. Sio ni mfano ya neno ambalo Mungu anakuambia ufanye namna gani? Ufanye. Ina maana kwamba kama unanielewa vizuri, nimesema kwamba kuna maneno ambayo Mungu anasema mwanadamu afanye namna gani? Afanye kulingana na sheria. Na nukta ya pili tumesema kwamba kuna maneno ambayo Mungu anamwambia mwanadamu asifanye namna gani? Asifanye. Na nimegawanya kwa sehemu mbili. Nilisema kwamba 365 inasema ufanye jambo fulani na 248 inasema usifanye jambo fulani. Nimeleta mfano. Hatua ya kwanza nimesema kwamba usikule nyama na damu yake. Hatua ya pili nimesema usifanye ama ufanye, utafanya jambo lolote, uheshimu siku ya Sabato ama umpende Mungu kwa moyo wako wote. Tuko pamoja? Hiyo ni mfano wa sheria mbili. Na tukianza kuzungumza sheria moja kwa moja inaweza kutukamata mwaka mzima na tutaimaliza kwa sababu ni somo kubwa. Haleluya. Lakini nitakuwa niko na ruka ruka ili kwamba tuelewe ile ambayo niko natafuta kuzungumzia, makusudi ndiyo muhimu sana. Na hizi sheria wapendwa, Mungu anasema kwamba ufanye namna gani uzitimize zote. Na kabla hatujaendelea, nataka tuelewe sheria imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria imetoka wapi? Ni kitu muhimu sana. Na nikiuliza kwamba sheria imetoka wapi, naweza kusema kwamba sheria imetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria imetoka wapi? Mbinguni. Hatua ya pili, sheria ni takatifu kwa sababu yote inayotoka mbinguni ni nini? Ni takatifu. Kitabu ya Kutoka sura 28 na mstari wa 3. Kutoka sura 24, samani 24 na mstari ule wa 3, ambayo inazungumzia sheria ilifanya namna gani, ilitoka wapi. Na kabla Mungu hajampatia mwanadamu sheria, Mungu hakumwimpose, ina maana kwamba hakumwambia kutaka pasipo kutaka utafanya namna gani, utatembelea sheria. Hapana, Mungu hakufanya hivyo. Mungu kabla ampatie mwanadamu sheria aliuliza kwa kinywa cha Musa. Na Biblia inasema kwamba kisha kuenda kwa mlima Sinai, Mungu akaanza kuzungumza pamoja na nani? Pamoja na Musa. Na katika mazungumzo yao akamwambia aende aulize taifa la Israeli ikiwa hizi sheria watazikubali na kuzifanya. Na Biblia inasema kwamba wakati Musa alimuendea taifa la Israeli kwa mstari wa 8, kwa mstari wa 8. Kwa hiyo Kutoka 24 mstari wa 3, alafu kusoma mstari wa 8, inazungumzia namna gani hao watu walivyopokea hizi sheria, na wakasema kwa neno moja, wakasema hakika hizi sheria tutafanya namna gani? Tutazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema hakika tutafanya namna gani? Tutazifanya. Na uanze kuelewa ile neno ambayo tunazungumzia hapa. Kwa sababu kitabu ya Yakobo sura 2 na mstari wa 10 inasema kwamba sheria zote, katika sheria zote.
Ukitimiza sheria zote na unavunja moja peke yake, ha? Ina maana kwamba katika sheria 613 kuongeza amri 10, ukivunja moja ama unatimiza 600 ngapi? 600 ngapi? 620 na ngapi? 23. Sasa unatimiza 622 lakini unavunja moja. Sasa yote unafanya namna gani? Yote unavunja. Ina maana kwamba Mungu akisema kwamba ili kwamba uende mbinguni utimize sheria zote, tuko pamoja? Sasa sheria ni kama shen. Shen mnaita nini? Shen. Ha? Ha? Nini? Ha? Shen nilinganisha na nini? Shen hii ambayo inaingiliana namna hii, mnyororo exactly. Ina maana kwamba Mungu anakupatia mnyororo na anasema kwamba uende mbinguni ukishika hii nini? Hii mnyororo. Sasa hii ndio utapaa namna gani? Utashika hapa chini, alafu Mungu aanze kufanya namna gani? Anaishika juu. Tuko pamoja? Ha? Sasa wewe uko unapanda na unafika Mungu unaanza kumuona ndio huyo hapa, lakini moja inafanya namna gani juu yako? Moja inafanya namna gani? Inakatika. Unaingia mbinguni au uingie? Unaingia, unaangukia wapi? Ama kuna ile itakushika? Kwa sababu hiyo mnyororo inaingiana na unaishika, alafu moja ikikatika juu, ijapokuwa umehesabia maelfu ya minyororo kwenda juu, moja ikikatika juu yako unafanya namna gani? Unadondoka chini. Sasa sheria ni kama vile vile hii mnyororo ambayo Mungu amempatia mwanadamu ili afanye namna gani? Ili kwa Mungu amwendee. Na amesema kwamba kama utatii kuzitimiza zote, baraka itafanya namna gani? Itakuja juu yako. Na kama hautatii, basi laana itafanya namna gani? Laana itakuja wapi? Juu yako. Na nataka kuuliza sasa, kwa sababu tuko najifunza, katika hizi sheria zote umetimiza ngapi? Nani ametimiza? Nani ametimiza? Kila mtu nataka nionyeshe ile ambaye ametimiza. 600, umetimiza 600? Ngapi? Umetimiza ngapi? Ha? Umetimiza ngapi? Dada, umetimiza ngapi? Ha? Eh? Siku ya Sabato ndio umetimiza. Ina maana kwamba ndani ya 623 mtumishi wa Mungu ametimiza moja peke yake. Na tumesema kwamba kwa hiyo yote ukitimiza moja yote umefanya namna gani? Umevunja. Mzee, sasa hapa tuangalie. Hebu mfuate vizuri, tuko tunajifunza. Katika mstari wa 28 kuanzia 1 hadi 14 imesema baraka zitafanya namna gani? Zitakuja juu yako. Na kuanzia mstari wa 15 hadi 68 inasema laana zitafanya namna gani? Sasa wapendwa, sisi kama tumevunja, tuko upande wa baraka ama laana? Ha? Tumekubaliana tuko upande wa nini? Nani ambaye akubali? Hebu inua mkono yule ambaye akubali. Nataka uinue mkono, sio na ha? Tuko upande wa nini? Kwa sababu tumevunja sheria za nani? Aha, hapo tunaweza kuelewana vizuri. Haleluya. Sasa tukienda kwa dini hapa ni vita, kwa sababu wanasema wakafanya namna gani wamezitimiza. Nakwambia pastor, hivi vitu wewe ache tu. Mungu kwa neema tu, kwa neema Mungu anajua vyote. Hapana, Mungu hajui yote, amekupatia neno ili kwamba ufanye namna gani uelewe. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba taifa lako linaangamia kwa sababu wafanye namna gani? Kwa kosa maarifa. Na maana kwamba Mungu anataka tujue. Kama yeye anajua, Mungu anataka tufanye namna gani? Tujue pia. Haleluya. Na kwa sababu tumekuwa chini ya laana, wapendwa, hatukuweza kutimiza hata sheria moja, na Mungu alikuwa anataka mtu mmoja afanye namna gani azitimize ili kwamba tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi sasa Yesu afanye namna gani? Ilibidi Yesu akuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu atakuja wakati tulikuwa sehemu gani? Wakati Yesu atakuja kutimiza hizi sheria, Kwa nini Mungu amempatia mwanadamu sheria? Hiyo ni swali la kwanza. Kwa nini Mungu amempatia mwanadamu sheria? Mungu amempatia mwanadamu sheria ili azidi kufanya dhambi. Halo? Mungu amempatia mwanadamu sheria ili azidi kufanya nini? Fungueni Biblia zenu. Mimi sitasoma. Fungueni Biblia zenu. Kitabu ya Roma sura 5 na mstari wa 20. Mtu mmoja asimame asome. Hali dhambi inakuwa nyingi, mtu atafanya nini? Mtu atafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amempatia mwanadamu sheria ili kwamba azidi kufanya nini? Mnifuate ile ambayo niko nazungumzia na msome pia Biblia yenu. Nitawaelewesha kwa ile ambayo nataka kuwaelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu amempatia mwanadamu sheria ili dhambi zifanye namna gani? Zizidi kuwa nini? Kuwa nyingi. Hatua ya pili ama nukta ya pili, kwa nini Mungu amempatia mwanadamu sheria? Ni Mungu amempatia mwanadamu sheria ili iwe nguvu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amempatia mwanadamu sheria ili imuencourage kufanya dhambi, ili msukume kufanya nini? Yeah. Nzuri katika Biblia zenu wapendwa, tuko tunajifunza na maswali, nitapana nafasi ya maswali kama itakuwa nafasi. Ndiyo. Hebu soma. Inasema nini?
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati.
Ndiyo. Nguvu ya dhambi ni nini? Nini namsukuma mtu kufanya dhambi? Nini namuencourage mtu kufanya dhambi? Nini nampushi mtu kufanya dhambi? Ina maana kwamba torati ikiwa nyuma ya mtu na Mungu amempatia na wanadamu ili mpushi kufanya nini? Kufanya dhambi. Kwa nini Mungu amempatia mwanadamu sheria? Ili mwanadamu awe chini ya hukumu ya Mungu. Mungu amempatia mwanadamu sheria ili kwanza mwanadamu afanye namna gani? Afunge kinywa chake. Tuko pamoja? Na kisha hatua ya pili, ulimwengu wote uwe chini ya nini? Uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa maana kwa njia ya sheria dhambi inajulikana. Mungu alimpatia mwanadamu sheria ili ajue kama yeye ni mwenye nini? Mwenye dhambi. Kwa nini mtu anaweza kuongoza kanisa miaka 20, miaka 40 lakini ni mwenye dhambi? Inawezekanaje? Kwa sababu ana sheria ambayo inamwambia wewe uko mwenye nini? Uko mwenye dhambi. Nukta ya tano, Mungu amempatia mwanadamu sheria kwa nini wapendwa? Ili mwanadamu akufe, ili afe. Kiswahili ya Tanzania, ha? Ili mwanadamu afanye namna gani? Kitabu ya Ezekieli sura 20 na mstari wa 25.
Ezekiel 20 mstari, Biblia inasema hivi: tena naliwapa amri zisizokuwa njema na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo.
Ndio. 25. Ndio. Yes. Mungu amempatia mwanadamu sheria ambayo si njema, ambayo asingeliweza kufanya namna gani? Sasa ile ambayo imfanye mtu aishi itamfanya nini? Mungu amempatia mwanadamu sheria ili kwamba afanye namna gani? Ina maana kwamba mtu yoyote ambaye yuko chini ya sheria, huyo mtu amefanya namna gani? Amekufa. Ukiwa mchungaji, ukiwa askofu, chini ya sheria umefanya namna gani? Umekufa. Hakuna uzima ndani yako. Ile mnyororo ambayo inawafunga ni nini? Ni sheria ambayo inamfunga huyo mtu afanye namna gani? Aishi kuasi, ili kwamba afanye namna gani? Ili kwamba warehemu wote. Wapendwa, kwa nini Mungu amempatia mwanadamu sheria? Nataka mjue leo kwa nini Mungu ametupatia sheria, ama kwa nini sheria katika Biblia. Mungu amempatia mwanadamu sheria ili afanye namna gani? Atengwe na neema ya nani? Ya Yesu Kristo, awe mbali. Mmetengwa mbali na Kristo, nyinyi mtakayo kuhesabiwa nini haki kwa nini? Kwa sheria.
Kwa sheria.
Sheria haitufanye kuwa mbali na Kristo, lakini inafanya namna gani? Inatutenga. Wanafanya nini? Biblia inasema kwamba sheria ililetwa kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilifanya namna gani? Vilikuja. Biblia ina misingi ngapi? Ina misingi mbili. Msingi mmoja ni mauti na msingi mwingine ni nini? Ni uzima. Tunapozungumzia sheria tunazungumza mauti peke yake, tunazungumza laana, lakini tunapozungumzia uzima tunazungumzia Kristo ndani ya maisha yetu. Wakati Kristo amekuja kufanya namna gani? Hakuja tena kuvunja sheria ambazo mwanadamu alikuwa amefanya namna gani, amevunja. Tuko pamoja? Na baraka ambazo zilikuwa zimekuja, Mungu alisema kwa mwanadamu akasema kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kufanya maagizo yake yote.
Sheria ya Mungu, laana ikakuja juu yake. Ilibidi sasa mtu mmoja afanye namna gani alete uhusiano katikati ya huyu mtu na Mungu. Haleluya! Na ili kwamba huyu mtu alete uhusiano katikati ya Mungu na mtu, ilibidi mtu mmoja afanye namna gani? Atimize hizo sheria. Nguvu ambazo alitumia kupitia njiwa, kupitia damu, kupitia sadaka, sacrifice ambayo alifanya, ili kwamba kila mtu ambaye atapata baraka afanye namna gani? Apitie njia ya Kristo ambaye ametimiza nini? Ambaye ametimiza sheria. Wapendwa, tumeelewa kwamba baraka ambazo tulizipata ndani ya Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa kwanza hadi 14, tumeelewa kwamba tulishindwa kufanya namna gani? Tulishindwa kutimiza sheria za nani? Za Mungu. Na wakati tulizivunja, Kristo wakati amekuja amefanya namna gani? Amezikamilisha. Sasa nani atabarikiwa? Kuna watu ambao wanaishi wanakiambia watu, kwa mfano wanaambia mtu abarikiwe. Ubarikiwe brother, si ndio? Hiyo ni neno nzuri sana, lakini nataka kukuambia kwamba huwezi kubarikiwa wakati Kristo hayuko ndani yako, haitawezekana. Unajua Kristo si kabumbu ambao unaweza kufanya namna gani kumtupia mtu nasema pokea Kristo na mtu anapokea Kristo, haitawezekana. Lazima aamini nini? Aamini Injili. Biblia inasema kwamba ndani ya Kristo tunayo uzima wetu. Haleluya. Ndani ya Kristo tunao ukombozi wetu. Hatutapata ukombozi, lakini tunapoamini Kristo, ukombozi inafanya namna gani? Inakuwa upande wetu. Kwa sababu tayari Mungu amefanya namna gani? Ameviinvest ndani ya Yesu Kristo. Na ili kwamba viwe ndani ya maisha yako, njia ni moja, ni kufanya namna gani? Ni kuamini Kristo. Haleluya. Alafu mimi nataka kujua wapendwa, kwa nini leo watu ni wenye dhambi duniani ijapokuwa ndani ya Kristo tuna uzima? Kwa sababu hapa Biblia inasema kwamba mtakufa katika dhambi zenu msipoamini kwamba yeye ndiye nani? Yeye ndiye Kristo. Alafu shida ni gani hapa? Shida ni kwamba shida si dhambi, lakini shida watu hawafanyi namna gani? Hawaamini. Na ikiwa watu waamini, na maana kwamba wafanye namna gani? Hawafundishiwe Kristo. Kristo anapoingia ndani ya moyo wangu, dhambi haitakuwa na nafasi. Haleluya. Lakini kazi ya Kristo itaanza kufanya namna gani? Itaanza kububujika ndani yangu. Lakini kwa njia moja ni kwamba pasipo kuamini mtakufa katika dhambi zenu. Lakini shida ni kwamba watu wamekataa kuamini nani? Yesu Kristo. Wanaamini kazi zao, wanaamini yale ambayo wanafanya, wanaamini performance zao, wanaamini ujuzi wao. Haleluya. Lakini shida hiyo si shida wapendwa. Shida ni kufanya namna gani? Ni kuamini. Lakini asiyeamini. Sasa shida ni kwamba shida si wenye dhambi. Haleluya. Shida ni kutokufanya namna gani? Ni kutokuamini. Na pasipo injili hakuna nguvu za Mungu wapendwa. Biblia inasema kwamba atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Inua mikono yako miwili juu, mwambie hafananishwi, hafananishwi yeye. Nasikia uwepo wake ndani ya nyumba jioni ya leo. Lela, lela, lela. Nilikuwa nasikia uwepo wake ndani ya nyumba jioni ya leo. Inua mikono yako miwili juu unapomwambia Mungu asante kwa uaminifu wako, asante kwa wokovu wako, asante, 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 ili kwamba kuja kutukamilisha kwa maombi. Baki katika hali ya maombi na utakuwa unapokea wakati ambapo askofu wetu anasogea juu.
Wangapi wamebariki? Kama mpigie Yesu makofi yanayotosha. Amen. Huu ni wakati mzuri tunaenda kumtolea Bwana sadaka, na tutakuwa na sadaka pia ya kubariki mtumishi wake ambaye ameshare nasi neno la uzima. Kwa hiyo na amani kufanya hivyo, tuombe kwa ajili ya matoleo hayo. Karibuni tuweze kutoa sadaka.